Mezani kwetu. Naanza na gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo habari kubwa inasema ajali zilipoteza watu 137 ni katika mwaka 2015. Ujenzi nyumba za ZSSF waendelea, pichani hapo. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi akimsikiliza meneja mipango, uwekezaji na utafiti Halifa Mumin Hilal akitoa maelezo ya ujenzi wa majengo ya mradi wa ZSSF yanayojengwa katika eneo la Mbweni Zanzibar wakati wa ziara ya kutembelea mradi huo. Majira linaandika ukimya si udhaifu, ni uchaguzi Zanzibar. Tunaheshimu mazungumzo, ndio maana tumenyamaza, hatuoni sababu ya kushiriki uchaguzi. Ni kauli ya CUF hiyo kama ilivyoandikwa na gazeti hilo. Vigogo wa maliasili watuhumiwa ufisadi wakusanya mamilioni ya fedha za wanakijiji, habari ukurasa wa 4. Lakini pale juu kuna habari inaandikwa Waziri Muhongo asisitiza wateja kuunganishiwa umeme, ukurasa wa 3. Mtanzania linaandika Lowassa najisuka uraisi 2020, afanya kikao na wafanyabiashara Dar es Salaam, awataka wabunge Ukawa wadai katiba mpya. Haya, kuna habari hapa inaandika njia 5 za kujihami na wizi wa mabenki. Haya, Sauti ya Watu Tanzania Daima kwa habari kubwa kabisa inaandika tutaonana 2020 2020. Hiyo ni kuhusiana na uchaguzi mkuu. Lowassa asema yuko tayari kugombea hata zaidi ya mara 5. Pichani anaonekana aliyekuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chadema akiungwa mkono na Ukawa Edward Lowassa ambaye pia ni waziri mkuu wa zamani, akizungumza na wafanyabiashara wa soko la Kariakoo wanaounda timu ya mabadiliko iliyomuunga mkono kwenye kampeni zake za uchaguzi 2015 walipomtembelea ofisini kwake jijini Dar es Salaam. Vita ya umea hatari tupu da Ukawa waweka madiwani wao kambini kukwepa hujuma, CCM wang'ang'ania mamluki. Raia Tanzania, siri mradi DART sasa hadharani. UDART serikali wauzungumzia kwa kina. Waziri mkuu asema nauli ni shilingi 700 tu. Haya, mradi usipoanza Februari itakuwa Julai. Ukurasa wa 4 kwa habari zaidi. Bomoa bomoa inaandika baraza la mawaziri la gawanyika, Burundi isimamishwe Jumuiya ya Afrika Mashariki. Uhuru linaandika bomoa bomoa kusubiri kwanza, ndio habari kubwa kabisa nimepewa uzito wa juu kabisa katika gazeti hilo, ikiandikwa na Furaha Omari. Haya, kigogo da kortini kwa unyang'anyi, ukurasa wa 4. Kigogo gani? Unyang'anyi gani? Nunua nakala yako hiyo. Habari Leo linaandika wawe na nimefurahi, ngoja nitakusomea habari iliyonichekesha kwanza kidogo. Lakini habari kubwa kabisa, wawekezaji 49 nchini kukiona ni waliokiuka masharti ya umiliki wa mashamba, viwanda. Wengine ni walioshindwa kulipa tozo na riba husika. Hayo, walioozesha watoto miaka 13 kukamatwa. Lakini kuna habari picha hapa. Rais Dr. John Magufuli akiongoza kikao cha baraza la mawaziri Ikulu Dar es Salaam jana. Kulia kwake ni makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Nilicheka hii habari hapa juu imeandika kigodoro. Ushawahi kukisikia we kigodoro, mtazamaji wa Channel 10? Sikia hii hapa. Kata ya Pangani mkoani Pwani imepiga marufuku ngoma ya kigodoro. Basi ukurasa wa 7 gazeti hili una habari za kigodoro. Nipashe linaandika Lowassa atangaza vita mpya na serikali. Habari nyingine inaandika serikali ya watega wazazi elimu bure. Business Times, gazeti maalum kabisa kwa habari za biashara na uchumi, linaandika kuhusiana na uamuzi wa kusitisha mradi wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Inaandika kuwa ni wingu juu ya dira ya maendeleo ya miundombinu Tanzania. Haya, kulia mchoro unaonyesha mji wa Bagamoyo ambavyo ungekuwa iwapo mradi huo ungekamilika. Lakini kuna habari hapa. Vita ya Saudia na Iran, Saudi Arabia inaweza kusababisha kupanda kwa bei ya pipa la mafuta kufikia dola 250. Kwa faida yako mtazamaji ambaye pengine huna habari hii, ni kwamba hawa jamaa wawili hawa wanagombea ukubwa katika eneo la Mashariki ya Kati, lakini kubwa zaidi lililochochea tatizo lao ni sakata la kunyongwa kwa kiongozi wa madhehebu ya Shia na serikali ya Saudi Arabia kwa tuhuma za ugaidi. Haya.
Daily News. Daily News linaandika wachumi wataka kuongezeka kwa kasi kuinua uchumi wa nchi. Hii inafuatia ripoti iliyotolewa juzi na juzi kuwa pato la taifa limeongezeka kwa asilimia 6, pato ghafi la taifa limeongezeka kwa asilimia 6.3 katika robo ya tatu ya mwaka 2015, ambapo wamesema wachumi wao kwamba bado haitoshi kupunguza umasikini nchini. Haya, habari nyingine nasema pale chini serikali inazifanyia kazi changamoto zilizojitokeza katika baadhi ya shule kuhusiana na mpango wake wa elimu bure. Lakini kulia pale kuna habari, mamlaka yenye dhamana ya kudhibiti mawasiliano Tanzania TCRA yaisimamisha kampuni ya Six Telecom kwa tuhuma za kuikosesha serikali mapato ya dola zaidi ya bilioni 7 ambao ni takribani shilingi bilioni 15 za Tanzania kwa kutoza chini ya viwango simu za nje ya nchi. The Guardian linaandika serikali yaeleza namna ilivyojipanga kuratibu juhudi za kukabiliana na maafa yanayotarajiwa kujitokeza kufuatia tishio la El Nino. Haya, inaandika habari nyingine hapa chini inaandika mamia wakazi wa Dar es Salaam waliojenga kinyume cha sheria juu ya bomba la zamani la maji kutoka Ruvu waanza wenyewe kubomoa nyumba zao kupisha ujenzi wa bomba jipya. Haya, chini pale asasi za kiraia zataka Burundi iondolewe katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunaanza sasa habari za michezo, tunaanza na gazeti la hilo hilo la The Guardian. The Guardian linaandika kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, hii inaitwa TPBC, inatarajiwa kufanya uchaguzi jijini Dar es Salaam Februari 13 mwaka huu. Haya, mchezaji wa chess kutoka jijini Dar es Salaam ataa taji la mchezo huo la michuano ya Mapinduzi. Kushoto pale juu, Vodacom yaahidi kuifanyia kazi ushauri wa serikali kusaidia ujenzi wa kiwanja huko Mbagala kuenzi mchango wa